Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Habari za Ulimwengu.
Na kwanza ni muhutasari wake. Msomaji ni Silvia Mwehozi. Raia wa Urusi wajitokeza kumwaga Mikhail Gorbachev anayezikwa leo mjini Moscow. Kampuni ya Gazprom kusafirisha gesi kuelekea Ulaya kupitia Ukraine. Na Marekani yatenga dola bilioni 1 za kupeleka silaha Taiwan. Habari kamili. Moscow. Wananchi wa Moscow wamejitokeza karibu na ikulu ya Urusi kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi wa mwisho wa enzi ya Kisoviet Mikhail Gorbachev. Gorbachev aliyefariki dunia siku ya Jumanne akiwa na umri wa miaka 91 anatarajiwa kuzikwa leo bila heshima za serikali. Rais Vladimir Putin ambaye alimwaga kiongozi huyo siku ya Alhamis hatohudhuria hafla ya mazishi hii leo. Viongozi wengi wa magharibi na wakuu wa nchi ulimwenguni pia hawatahudhuria mazishi hayo kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini duru zinasema kuwa waziri mkuu wa Hungary Viktor Orban, ambaye ni mmoja wa viongozi wa Ulaya aliye na uhusiano wa karibu na Putin, atahudhuria mazishi yake. Gorbachev atakumbukwa kwa mchango wake wa kumaliza vita baridi, lakini akilaumiwa nchini Urusi kwa kushindwa kuzuia kusambaratika kwa uliokuwa Umoja wa Kisoviet. Moscow. Kampuni kubwa ya nishati ya Urusi Gazprom imesema kuwa itasafirisha mita za ujazo milioni 42.7 za gesi asilia kuelekea Ulaya kupitia Ukraine hii leo. Tangazo hilo limetolewa saa chache baada ya kampuni hiyo kusema kwamba itasimamisha usambazaji wa gesi kupitia bomba la Nord Stream 1 kwenda Ujerumani. Kampuni hiyo ilitangaza siku ya Ijumaa kwamba imegundua hitilafu ya uvujaji wa mafuta katika kifaa wakati ilipokuwa ikifanya ukarabati kwenye bomba hilo na kwamba isingeweza kufanya usambazaji wa gesi. Hata hivyo, haikutoa muda wa kukamilika kwa matengenezo ya kifaa hicho. Kampuni ya Siemens Energy ambayo kwa kawaida ndio inafanya matengenezo ya turbine ya Nord Stream 1 ilisema kwamba hitilafu iliyojitokeza haiwezi kuzuia bomba hilo kufanya kazi. Washington. Marekani imetangaza kutenga dola bilioni 1.1 kwa ajili ya silaha zitakazopelekwa Taiwan na imeazimia kuendelea kuimarisha ulinzi wa kisiwa hicho wakati mivutano kati yake na China ikizidi kuongezeka. Fungu hilo kubwa zaidi kwa Taiwan linajumuisha dola milioni 665 za kuboresha mfumo wa tahadhari wa rada. Taiwan pia itatumia dola 355 kununua makombora 60 yanayoweza kuzamisha meli ikiwa China itafanya mashambulizi kwa njia ya bahari. Tangazo hilo limetolewa siku moja baada ya vikosi vya Taiwan kuiangusha ndege isiyo na rubani ambayo haikutambuliwa huku kukiwa na mashambulizi ya ghafla ambayo yamekishtua kisiwa hicho. Ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kisiwani Taiwan mwezi uliopita iliichochea China kufanya luteka za kijeshi karibu na kisiwa hicho. Washington. Marekani imemtuma mjumbe wake Mike Hammer nchini Ethiopia kwa ajili ya kujaribu kukomesha mapigano yaliyozuka upya huku ikilaani Eritrea kuingilia tena mzozo katika eneo la kaskazini la Tigray. Hammer ambaye ni mjumbe maalum wa Marekani katika pembe ya Afrika anaelekea Ethiopia mwishoni mwa juma hili akitarajiwa kuzihimiza pande zote kukomesha operesheni za kijeshi na kushiriki katika mazungumzo ya amani. Mwanadiplomasia huyo mkongwe ambaye pia anahusika na Sudani na Somalia atasafiri kesho Jumapili. Mapigano yalizuka upya kaskazini mwa Ethiopia wiki iliyopita baada ya miezi mitano ya utulivu na hivyo kuondoa matumaini ya kusuluhisha kwa amani vita vya takriban miaka 2 na kumaliza mzozo wa kibinadamu ulioikumba Tigray. Pande mbili zinazohasimiana za waasi wa Tigray na vikosi vya serikali zimetupiana lawama kuanzisha mashambulizi. Taarifa hii habari za ulimwengu inakujia moja kwa moja kutoka DW. Baghdad. Mamia ya raia wa Iraki waliokasirishwa na mzozo wa kisiasa uliodumu kwa miezi kadhaa waliandamana katika mji mkuu wa Baghdad jana Ijumaa, siku chache baada ya mapigano makali kati ya makundi hasimu ya Kishia na kusababisha hofu ya kuenea kwa machafuko. Waandamanaji hao wanashinikiza mabadiliko ya kisiasa nchini humo.
Kwa takribani miezi 11 Iraq imeshindwa kuunda serikali mpya huku makundi ya Washia yakitofautiana kuhusu kuunda muungano tangu uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka jana. Machafuko baina ya wafuasi wa ulamaa mashuhuri wa Kishia Moqtada al-Sadr na kundi hasimu linaloungwa mkono na Iran mapema wiki hii yaligeuka kuwa ghasia katika eneo la majengo ya serikali lenye ulinzi mkali mjini Baghdad. Wafuasi wapatao 30 waliuawa wakati wa machafuko hayo. Colombo. Rais wa zamani wa Sri Lanka aliyeondolewa madarakani Gotabaya Rajapaksa huenda akakamatwa baada ya kurejea nyumbani hapo jana. Rajapaksa aliikimbia nchi chini ya ulinzi wa jeshi mnamo mwezi Julai baada ya umati wa wananchi kuvamia makazi yake rasmi kufuatia miezi kadhaa ya maandamano dhidi ya serikali yake. Mwanasiasa huyo alitangaza kujiuzulu akiwa nchini Singapore na kutumia wiki kadhaa chini ya kizuizi cha nyumbani katika hoteli moja mjini Bangkok akisubiri kuruhusiwa kurudi nyumbani. Viongozi walioongoza maandamano wamesema Rajapaksa ambaye amepoteza kinga ya urais baada ya kuondoka madarakani anapaswa kufikishwa mahakamani. Serikali yake ilishutumiwa kwa usimamizi mbovu wakati uchumi wa Sri Lanka ukizidi kudorora. Mgogoro huo ulishuhudia uhaba mkubwa wa chakula, kukatika kwa umeme kwa muda mrefu na foleni ndefu katika vituo vya mafuta. Na katika michezo, nyota wa mchezo wa tenisi duniani Serena Williams ameshindwa katika raundi ya tatu ya mechi iliyotarajiwa kuwa ya mwisho kabla ya nyota huyo kukaa kando na mchezo huo. Serena ambaye atafikisha umri wa miaka 41 mwezi huu aliondolewa katika mashindano ya US Open katika raundi ya tatu na mchezaji wa Australia Ajla Tomljanovic. Serena Williams atakumbukwa kama mmoja wa wachezaji bora wa tenis kuwahi kutokea, lakini urithi wake mkubwa ni jinsi alivyotumia mafanikio yake ya kimichezo kubadili maisha ya wanawake, hasa wanawake weusi. Mwanamichezo huyo aliashiria nia yake ya kustafu katika makala moja ya jarida la Vogue mapema mwezi uliopita, akisema kwamba anataka kutoka kwenye tenis, lakini hakuthibitisha ikiwa mashindano ya US Open yatakuwa ndiyo mashindano yake ya mwisho. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.